Siku ya leo Mungu anataka ufanye nini baada ya kupokea ujumbe kutoka kwake? Kuna vitu vitatu utaondoka navyo. Amina. Amina. Cha kwanza ambacho utaondoka nacho, Mungu huwa anataka tugeuke. Mungu anataka tugeuke. Kwa ujumbe wowote ambao Mungu anaweza akaufunua au akauleta katika maisha yako, iwe ni ujumbe wa vita, Mungu anachotaka kwetu, kwa sababu hauleti bure, hauleti kutufariji tu, hauleti tuusikilize tu upotee. Cha kwanza huwa anataka yeye aliyeusikia ageuke kwa ule ujumbe ambao ameuleta. Anataka ugeuke. Kama ulikuwa unaelekea mashariki, geuka kabisa, elekea magharibi. Kama ulikuwa unaenda kusini, geuka kabisa kwa habari ya ujumbe ule ambao umeupokea. Ndiyo maana ya kupokea ujumbe wa Mungu kwa mzigo na kwa kutaka kuleta mabadiliko kwa kila ambacho amekileta kwako. Anataka ugeuke. Kama amesema mfano usiogope. Mfano Mungu amezungumza na wewe, ameziona hatari ambazo ziko mbele yako, akasema na wewe, unausikia ule ujumbe ndani yako kwamba usiogope, usiogope. Mungu huwa anataka ugeuke, utoke katika ile hofu yako. Ongea na kanisa. Mawazo yako, akili yako igeuke kabisa katika habari ya woga na hofu. Anataka uingie katika lile neno, katika ule ujumbe. Uwe mhusika mkuu katika ule ujumbe ambao umezungumza. Kwa hiyo lazima kabisa ugeuke anapozungumza. Ndio maana Mungu anaweza akasema kwamba akaachilia neno la kinabii labda hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Akaachilia neno la kinabii labda hapa madhabahuni. Baada ya Mungu kuwa amezungumza huo ujumbe, anataka mtazamo wako ugeuke. Usishikilie yale yale ambayo ulikuwa nayo, maanake aweke chini, liingize lile neno, uingize ule ujumbe ambao umezungumza, ndipo unapoweza kuona matokeo. Kwa sababu mara nyingi sana watu tulio wengi, ujumbe unakuja unaishia tu kusikika, lakini mioyo haigeuki kwa habari ya ule ujumbe. Na Mungu ni mwaminifu, anasema ninapoujuma ujumbe wangu au neno langu halitadondoka bure, lazima litimize kila ambacho nimelituma liweze kufanikisha. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nipungieni mkono, tuko pamoja. Mwambie jirani yako leo tunajifunza. Haleluya. Mwambie mpaka kieleweke. Mwambie kuombewa tunaombewaga tu na tunafunguliwaga sana. Mwambie leo neno. Amenuna. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kugeuka kwa habari ya ule ujumbe ambao umeupokea. Kama Mungu amefunua kwamba kuna vita mbele yako, anataka ugeuke, akili yako ijue kwamba niko katika vita. Sasa unakuta mtu kazungumza habari ya vita Mungu, mtu amerelax, mtu anaishi katika amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kazungumza kwamba mwanangu, shika upanga, ni wakati wako ufyeke. Wewe sema hainuliwe Bwana mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekufunulia kwamba kijijini kwenu ipo madhabahu ambayo natuma haya, ipo madhabahu ambayo inasababisha haya. Umerelax. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nasema unamfuata mtumishi, unajua mimi usiku Mungu amenifunulia kuna madhabahu ambayo inasababisha mambo mabaya kwenye maisha yangu, pia ni mtumishi niwekee mkono. Kwambie kitu au nisikwambie? Umenuna. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna nguvu kubwa ambayo Mungu huwa anataka ionekane kama kwa mtu muhusika kusimama katika kile ambacho anaona kipo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtumishi anaweza ukawa analia, mimi sipati mtoto, mimi sipati mtoto, ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi akakuonea huruma, akakukansel, akakufundisha, akakwambia, lakini katika ukweli wa moyo unasikia kabisa umewahi kutoa mimba, umeua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unataka utembee katika kujificha fulani, kana kwamba unamficha mwanadamu. Kumbe pale kilichotakiwa ulitakiwa uwe. Nikwambie, maombi ya toba kwa mtu binafsi yana nguvu sana mbele za Mungu. Mtu binafsi. Yaani situbu kwa niaba, yaani natubu mimi kwa niaba yako. Haleluya. Yaani toba kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki eti. Ina nguvu sana. Ina nguvu sana mbele za Mungu. Kwa kukonfesi wewe mwenyewe kile kitu ambacho umemtenda Mungu. Ina nguvu sana. Ni rahisi sana Mungu kufanya mambo makubwa kwako kwa haraka, sababu umekonfesi mwenyewe, umezungumza mwenyewe. Kwa hiyo kugeuka ni lazima baada ya Mungu kuwa ameachilia ujumbe kwako na kwangu. Lazima nivivae vile viatu katika uhusika kweli kweli. Nilivae lile neno, nitembee kwa kuliwaza lile neno, ule ujumbe. Kwa mfano tunatembea katika mahali hapa, tunatembea katika mwaka wa nini? Zungumza basi wewe kule nyuma. Masahihisho. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunatembea katika mwaka wa masahihisho, hii sio kusema ina nguvu kwa baba yetu ambaye amelitoa hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwangu mimi. Kila ninapoamka nimepewa dira, nimepewa mwelekeo. Manake hili neno ni kama mwanga katikati ya giza kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninapotembea, ninatembea kwa kujikagua, kwenye kujipima kwenye lile neno. Haleluya kanisa. Kwa hiyo mimi ninapoamka najiuliza, hivi leo ni mwezi wa ngapi? Wa 11. Ni kitu gani ambacho mwaka jana kilinitesa, kilinisumbua na mpaka sasa bado kimening'ang'ania? Tumerudi kwenye nini? Maswali. Kwa hiyo kila nikitembea ninaomba kupitia lile neno kwa Mungu, masahihisho. Kuna eneo bado halijakaa vizuri, hili eneo lina mapungufu, lina sarakasi, ninaomba uingilie kati. Ndiyo maana ya kufanyia ujumbe kazi ambao Mungu ameleta. Unakaa kwa kuangalia ujumbe, unazungumza kupitia ule ujumbe. Ni mwaka wangu wa masahihisho. Vile ambavyo nilishindwa mwaka jana, lazima huu mwaka niviweze. Na unavitaja ni eneo fulani, na unachukua hatua, kama ni kwa kufunga na kwa kukiri pia. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi ndani ya ule ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yako, yapo matokeo makubwa sana, yapo mabadiliko makubwa sana. Nimekuja kuchunguza katika maisha yetu sisi watu wa Mungu, tunapenda sana kuombewa kuliko kubeba ujumbe wa Mungu. Naomba tu leo niwaambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Tunashindwa kupokea ujumbe. Hii ni dira ya maisha yako ya kila siku. Yaani mimi najisikia fahari na nguvu ikiwa Bwana amesema na mimi. Najisikia ujasiri na nguvu ya ajabu ikiwa Bwana amenena na mimi, kiasi kwamba hata ninapopita katikati ya mambo magumu, lakini kama Bwana amesema na mimi, ninalo neno, najiona niko katika nuru. Asilimia kubwa mioyo yetu halipokei neno, haupokei ujumbe.
Na ndio maana vitu vingi vinakufa. Na hatutembei na neno, hatutembei na ujumbe ambao Mungu amesema na sisi. Siwezi kulala usiku nikaota kuna vita ambazo zinaendelea, nikaamka asubuhi nikarelax. Nitatembea katika ule ujumbe. Maanake nitataka nione mabadiliko, nitataka nione kuna kitu kimetokea kilicho chema. Watu wengi anaota kila siku vitu vibaya tu. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kujiuliza, anaota mtu anakufa, anakufa. Anaota mtu kafukuzwa kazi, anafukuzwa kazi. Anaota mtu amefanya nini, vinafanyika. Yaani mimi naotaga hivyo. Kuna ujumbe huu ambao Mungu anaufunua, anataka ushughulikie. Kama kuna vitu kama hivyo vinatokea, Mungu anavifunua, anataka uvishughulikie. Nimeota nafukuzwa kazi, kwa hiyo tena kwa baba niombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yangu mimi, katika utumishi wangu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kutengeneza watu ambao watajisimamia wenyewe. Huwa ni kiu yangu sana. Haleluya. Yaani mtu ambaye popote alipo vitu vinatokea. Hasubiri simu, hasubiri mtu. Yaani anaona kitu kimetokea pale pale anamalizana nacho. Amelala, ameota, anaamka, ana cancel kile kitu katika maombi. Yaani hata ukija kwa mtumishi, yeye anamalizia tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeleta kitu kimeisha kwa nini? Kimeisha kutoa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nampenda baba yetu mmoja, yaani yeye alikuwa ukienda kwake akuombee. Akuangalia hapo akwambia, nenda pale madhabahuni, piga magoti, omba kwanza. Unaomba wewe, ukitoka hapa sema hapa sasa. Njoo. Na naona wepesi upo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo nilikuwa naona kama simuelewi, lakini baadaye nikaja nikamuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ipo nguvu mtu anapomsogelea Mungu yeye mwenyewe. Unajua ukimfukuza mtu, ndio baba, siku ukimfukuza mtu anambia leo sikuhudumii. Unajua anafanyaje? Ona, na watumishi wamenichoka. Watu wamechoka matatizo yangu, nimeenda na kwa watumishi nao wamenichoka. Huyu mtu akiingia kwa Mungu ataomba kwa uchungu kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu unaona dunia imefanya nini? Imemtupa. Kwa Mungu anasema yes, ndio nilichokuwa nataka na anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama bado unaona kuna kakuegemea fulani, nakwambia huku unapokuegemea si kudondoka tu kidogo, na wewe chanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaanisha nini? Kama hivyo umempigia mtumishi apokee simu. Na ipo hatari uko unaiona pale. Haujapata hatari. Lakini hayo unayolishwa ukayachukua ukaingiza katika vitendo, lazima vitu vitokee na vizaliwe katika maisha yako. Mungu akasema ya kwamba ninaenda kukuinua, au kuna viwango na kupeleka. Tembea katika mtembeo vile viwango. Naongea na kanisa. Haleluya. Mimi napenda kabisa. Yaani mtu unatembea kwa kujiangalia ndani ya ule ujumbe. Penda mtumishi wa Mungu hapa, ni meja wanu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anatembea kwa kuangalia msukumo anaosikia ndani yako. Wewe unaweza usilielewe, lakini ndivyo anavyojiona. Aonavyo mtu nafsini mwake. Malizia. Mungu hawezi kusema kwamba nimekufanya kuwa hodari. Wewe tukikuona ni mnyonge, natiaga tu huruma. Mwana wa Mungu, Mungu akasema kwamba wewe ni hodari, mimi ni mnyonge. Natamani shuke hapa lakini tena hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kashaachilia ujumbe mzito kwamba wewe ni mtu hodari. Inuka e shujaa wa Bwana. Jivike silaha zako za vita. Wewe si wa kawaida. Mimi ni wa kawaida. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua unanitia hasira ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameshasema nimekuinua, wewe unasubiri katika mwili. Linaanza neno kabla ya matokeo. Ninakutangazia leo kwa jina la Yesu, umepokea nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda, maana aliye ndani yako ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutakiwi kudumu pale pale. Kama Bwana amesema neno, tufanye nini? Tuishi katika yale maisha ambayo tulikuwa tunayo, au tubadilike katika ujumbe ambao Bwana amesema nasi? Kwa sababu ili Mungu autimize ule ujumbe utoke rohoni, udhihirike katika mwili, na kutegemea wewe pia. Mwambie jirani yako kugeuka. Kwa lazima ugeuke. Lazima ukiri. Nasikia wamama jamani. Wamama haleluya. Vijana haleluya. Lazima ukiri kutokana na ule ujumbe ambao Mungu tayari amezungumza. Lazima ufanyie kazi katika maombi. Lazima utembee, mawazo yako yabadilike katika ule ujumbe ambao Bwana ameuachilia kwako. Na hata ukamaliza kuomba kwenye maombi, ukamaliza pale ukamshukuru Mungu juu ya kile ambacho ulikuwa unaomba, hutakiwi tena kurudi katika maswali yale ambayo ulikuwa nayo mwanzo kabla ya maombi. Kwa maana Biblia inasema baada ya kuomba tumepokea, na hiyo ndio imani. Maanake baada hapo natakiwa nikiri ushindi, nikiri kwamba nimevuka, nione hivyo, nisafiri hivyo katika maisha yangu. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi, watoto. Umeombewa pokea uponyaji. Baada ya kutoka hapo, endelea kukiri uponyaji. Unaendeleaje? Yaani vile vile tu wewe, hiyo nguvu yote iliyonitoka. Yenyewe naona ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka hapo, unaweza ukapona hapa, ukarudi njiani, ile shida shetani na kawaida kama vile anairudisha. Kwani Farao wana wa Israeli walitoka Misri? Aliwaacha kabisa kabisa. Walipewa kila kitu, dhahabu zenu hizi hapa, vyombo vyenu hivi hapa, kila kitu chenu hichi hapa, nendeni, tokeni, hatutaki kuwaona. Alafu walivyoona kule mbali wakapanda mafarasi yao mpaka walipoangamia. Ayaya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hutakiwi kutulia mpaka uone wameangamia, yaani mpaka zile dalili zote zimeondoka. Kama zile dalili bado zipo, hutakiwi kunyamaza. Na ndicho kitu cha pili ambacho naenda kuwatamia. Mungu anapokuwa amemaliza kuzungumza na wewe, lazima uwatamie. Ni kama vile kuku anapokuwa na mayai yake, anayatamia mpaka siku atakapoona vifaranga yake. Kama vifaranga vijatokea, hakuna yai kutoka pale, hakuna kuku kutoka pale. Anahatamia mpaka aone. Wewe usiseme Mungu mbona kachelewa, ili naachana nalo, naenda lingine. Usimpangie Mungu. Tulia mpaka alifanikishe. Inawezekana katika kutulia huko kuna misuli yako ya imani inaongezwa, kuna urefu ambao unaongezwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa ya watu wengi akija kwa Mungu anahisi ameletwa na matatizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja kanisani nitaka nimuone mtumishi wa Mungu, nilikuwa na madeni sana, madeni mengi sana, madeni. Unahisi Mungu, unahisi kama vile ulikuja kwa ajili ya madeni kanisani. Hakuna mtu ambaye analetwa kwa ajili ya madeni kanisani. Hakuna mtu anayeletwa na magonjwa kanisani. Ila Mungu huitumia hiyo njia kukupata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtaka mtu, Mungu anataka ushirika na wanadamu. Anatumia njia yoyote kuwapata wanadamu.
Kwa anaweza akatumia hata ugonjwa, anaweza akatumia shida, ukajikuta umeingia kanisani, hata ukijiuliza umeingiaje hujui, kumbe alikuwa anakutaka wewe. Mwambie jirani yako kuatamia. Kama kitu hakijatokea au jambo unaona bado umeliombea, umeomba, umekiri, umetamka na bado unaona zile dalili zipo, atamia mpaka kile kitu kifanikiwe. Atamia mpaka ule ugonjwa uondoke. Kuatamia ni kusubiri mpaka uone matokeo. Yaani ni kupush until something happens. Una push mpaka uone kitu kimetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautulii mpaka jambo limetokea. Unakuwa kama Eliya. Eliya ameifunga mvua. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mitatu na ngapi? Na nusu. Baadaye anaifungua mvua. Anamwambia yule Ahabu, sasa kinachofuata pika ule unywe, maana naisikia sauti ya mvua. Anaisikia nini? Sauti. Sio mvua inanyesha, ila anaisikia sauti ya mvua. Yaani katika ulimwengu wa roho mvua ipo inanyesha, ila mwilini kuna ukame. Bwana Yesu asifiwe. Nini afanye? Anamwambia hivi, fanya haraka haraka, maana mvua muda sio mrefu inaenda kushuka. Sauti nimeshaisikia, sitakiwi kuishia hapo kwa kuisikia sauti, ni mpaka mvua inyeshe. Sitalizika mimi Eliya na sauti niliyoisikia. Biblia inasema Eliya anapanda katika mlima wa Karmeli, anapiga magoti, anamwambia mtumishi wake, wakati naomba huo unaenda pale unachungulia kule usawa wa bahari, alafu unaangalia nini kinachoendelea. Biblia inasema Eliya anaomba, anamwambia nenda, anaenda anamwambia sioni kitu, hakuna dalili yoyote ya mvua. Oh my. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sauti unaweza ukaisikia, lakini udhihirisho usiuone. Ukiishia kwenye sauti, katika mwili hutaona. Hakikisha sauti umesikia na mwilini umeona. Alipomuita anaendelea kuomba, jamaa baadaye akamwambia wewe nenda mara saba. Aenda mara ya kwanza, ya pili, ya tano, ya sita, ya saba. Akamwambia vipi? Eliya yupo katika maombi. Na ndio maana Biblia inasema Eliya mwanadamu kama sisi aliomba kwa bidii. Hujawahi kuyasoma kwenye Yakobo haya maneno? Umewahi kuyasoma? Bwana Yesu asifiwe. Aliomba na vitu vikatokea kwa bidii. Kuna vitu vingine Mungu anajibu hata sipokuwepo bidii yako, anafanya. Lakini kuna vingine ni kwa bidii ndio vinatokea. Maanake kwa bidii vinakusubiri na wewe usike na mimi nihusike. Kwa bidii ni kuto kusubiri, ni kuto kujionea huruma. Maana kule alipokuwepo ni katika mlima. Kule kuna baridi. Ukisikia milima unahisi ni nini? Ni milima ya maombi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni mlimani kweli, yupo mlimani Eliya. Amepiga magoti, ana msimu. Ha Mungu, sasa hii sauti ambayo nimeiona, nimeisikia, sasa ije mwilini. Hao watu siwezi nikawaambia, sauti inaniambia wakanielewa. Haleluya. Nikaambia kwa imani tayari mvua imenyesha. Nendeni mkapande na mtavuna. Aliatamia. Alipanda kuatamia mpaka kitu. Mara ya saba anasema ninauona mkono, nauona wingu dogo kama mkono wa mtoto unatokea. Anasema hako hapo. Yaani hiyo hiyo ndio nilikuwa nataka. Kama dalili ipo, mvua inashuka muda sio mrefu, pandeni gari mwelekee kule unapotakiwa. Na mvua ikanyesha na watu wakafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kuatamia.
Lakini cha mwisho ambacho Mungu anakitaka ni ujasiri. Ujasiri. Ndugu zanguni, ujumbe wa Mungu unapotumwa kwako ili uweze kuleta matokeo, unahitaji ujasiri. Na ujasiri ni roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji ujasiri. Hii ujasiri ni roho ya Mungu na inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ili uyalete matokeo, kwa sababu wanadamu wanaweza asikuelewe. Wanaweza asikuelewe. Lakini wewe utakapochukua hatua kwa kile ambacho Mungu amezungumza kwa ujasiri, watakuelewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Watakuelewa baada ya kuona matokeo. Lakini ujasiri lazima uwepo ndani yako. Huwezi ukaambiwa Ibrahimu, unatakiwa uende katika nchi ambayo nitakutuma, ambayo nitakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka katika nyumba ya baba yako alafu uende kule, ukategemea wanadamu, ukianza kwa simulia watakuelewa. Eti Mungu kaniambia nitoke kwa nyumba ya baba yangu. Yaani hivi viwanja vyote ama magari yote jamani. Huyo sio Mungu, ni pepo, ni pepo. Nabii tulikemee kabisa. Katika akili za kibinadamu, mambo ya Mungu huwezi kuyapima kwa akili ya kibinadamu. Kwa hekima za kibinadamu huwezi kuyapima. Mambo, hekima ya Mungu iko juu sana kuliko hekima za wanadamu na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sometimes vitu vingine Mungu akizungumza anahitaji uvae roho ya ujasiri, uchukue hatua. Huwezi ukaenda mbele kama huna ujasiri. Hata mimi kusimama hapa ni ujasiri tu wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno hata sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri. Mungu anafanya kazi na watu majasiri. Ndio maana kila aliyekuwa anamuita alikuwa anamwambia uwe hodari. Sehemu nyingine anamwambia ujioneshe kuwa mwanaume. Unajua roho ya kiume. Haleluya wa baba. Tunawapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu ni majasiri sana. Uwe ujioneshe kuwa kama mwanaume. Ujioneshe kiume. Sehemu nyingine anasema upigane kiume. Wamama, haleluya. Kupigana kiume. Unaniangalia? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua baba wamepewa mioyo ya tofauti sana. Sisi wamepewa neema tofauti sana. Kwa hiyo hadi Biblia inasema moyo wa kiume, ujasiri, wanafananishwa na watu ambao si wa kawaida. Namalizia ujumbe wangu siku ya leo. Mungu alitaka uyasikie. Ukiyafanyia kazi kwa uaminifu, nataka nikwambie viwango vyako vya kiroho kuanzia sasa hivi si vya kawaida. Kuna mahala ambapo utapaenda kwa spidi ya ajabu kwa sababu ya haya ambayo nimekwambia. Ukiatilia maanani, hata kama umeokoka leo au hujui chochote, ukiatilia maanani haya ninayokuambia, nataka nikwambie maisha yako yataenda kwa viwango vikubwa sana. Kwa sababu haya ninayokuambia mengine nime experience mwenyewe na nimeona matokeo. Haleluya. Kwa lazima ujasiri uwepo katika kuvifanya vile ambavyo Mungu ameviruhusu kwenye maisha yako. Katika kufanya ule ujumbe uweze kudhihirika katika mwili, lazima uwe jasiri. Ukiwa moyo wa mwepesi mwepesi, Mungu hawezi kupeleka. Na ile ndoto na ule ujumbe hauwezi kutokea. Hauwezi kuonekana katika mwili. Utaishia tu katika ndoto na maono.
Na Mungu lengo lake ni uje katika mwili. Jivike ujasiri ili uweze kuzichukua hatua kwa ajili ya kile ambacho amezungumza. Kuna mambo mengine yanahitaji ujasiri wa peke yako. Mungu amekwambia funga siku 40. Unamfuata mtu ambaye hata moja yenyewe hajawahi kufunga. Eti nimesikia nifunge siku 40. Mungu wangu wewe. Siku ngapi? Ngapi? Yaani 1, 2, 20, 30, 40. Utakufa. Huwa unakunywa watu uji uji. Anakupa na vitu vitu. Utakuwa unakula tu matunda matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo hapo sio maombi, sasa imekuwa diet. Huwa unatengeneza na kantoli kwa mbali unapitisha. Ili usije ukaanguka. Kuna watu wamewahi kufunga wakafa. Anakuletea na watu wengi ambao walikufa kwenye maombi. Umeshirikisha mahala ambapo sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepeleka ujumbe mahala ambapo sio. Ilitakiwa wewe uliyesikia jivike ujasiri kwamba Bwana akasema naenda kufanya. Kama ni watu wa kushirikisha, labda watumishi wakupe ushauri wa hapa na pale, ili usije ukajikuta umeingia kichwa kichwa. Lakini kuingia, mimi nitakwambia ingia. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda mtumishi wa Mungu mmoja. Eti prophet, nimeambiwa hivi na hivi, nikamwambia ingia. Siku ya ngapi? Sasa naona kama ninaambiwa ninywe maji au kama naambiwa nifanyeje, naambia endelea, malizia. Akamaliza na kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujasiri ni kitu cha muhimu sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Simama.